Ndugu zangu wale, nawaona Waarabu ndugu zangu.
Ndugu zako tena?
Ndugu zangu ndio. Waarabu. Mimi babu yangu mzaa mama kwao ni Cairo pale Misri, jirani na Masri pale. Ni kwao. Kwa mimi nitakuwa niko nyumbani. Tutawakaribisha Ubaya Ubwela nyumbani kwetu Misri, watakuja. Na tutakwenda watakapokuwa wanakuja huku mimi nipo nitawapokea. Wale ni ndugu zangu.
Mbona undugu tumeujua hivi karibuni, hatukujua siku zote hizo?
Nimerudia, narudia tena. Mimi babu yangu mzaa mama nyumbani kwao ni Misri pale Cairo, jirani na Masri. Ndio maana mimi nasema alam lugha tarabia, unaka fakti kwao kwa wale ndugu zangu, alamu lugha tarabia, unalika Misri.
Rudia tena.
Maana yake
Kwamba mimi ni Mwarabu kutoka kule. Yaani hiyo kitu kama hivyo.
kwa Kizinga jina lako la Kiarabu ni gani?
Jina langu la Kiarabu ilo jina, kwani hujui kama kule kuna ukoo unaitwa Kizinga?
Kizinga jina la Kiarabu?
Fuatilia. Fuatilia katika lugha ya Misri. Kule Misri kule lugha hiyo ipo. Ndio tunayotumia sisi, kwa sababu mimi hii si lugha ya babu yangu hiyo. Kwa wale ni ndugu zangu. Bwana, wale Misri ndugu zangu, na mimi nawaambia kurba nahnu hadhar fi hadha Tanzania, fakati katika nchi ya Mama Samia. Karibuni Waarabu wenzangu, mtanikuta. Nipo nimetulia.
Kwa hiyo Simba waje kuchukua mbinu kutoka kwako.
Nani waje wachukue?
Simba Sports mbinu kutoka kwako.
Wachukue nini? Wakachukue kwa engineer. Waende wakachukue kwa Engineer Hersi.
Wewe umesema unafahamu vizuri.
Nisikilize nikwambie, Engineer Hersi ndo rais wa vilabu vyote barani Afrika. Engineer Hersi ndo sehemu pekee ambapo Simba wanatakiwa kwenda kuomba msaada namna ya kufika fainali.
Mbona jana hajaonekana engineer?
Wapi?
Qatar.
Kwamba unafikiri kila mtu anakwenda pale? Hapana. Engineer ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Wale kafu wana utaratibu wao namna ya upangaji wa nini. Engineer Hersi amehusika katika kupanga draw ya Engineer Hersi amehusika katika kupanga draw, si ndio? Ya AFCON. Unataka na yeye tena aende pale? Hapana bwana. Kafu wana utaratibu wao. Wameona kwa sababu ni draw ya vilabu, anatakiwa kwenda CEO wa Simba. Ile nafasi ni ya CEO wa Simba. Na CEO wa Simba mwanadada yule Zubeda Dazu amepewa mwaliko wa kadi moja yenye pacha. Mnaelewa maana ya kadi pacha? Yaani unapewa mwaliko wa kwenda wewe na mwenza wako. Kama sio mwenza wako, yeyote utakayeamua kwenda naye. Kwa hiyo Dazu amepewa kadi ya mwaliko ambayo anaweza akaenda yeye na mume wake, akaenda yeye na rafiki yake, akaenda yeye na kiongozi mwenzake, yeyote yule atakayemchagua. Kwa hiyo yeye akaamua amchague Ahmed Ally aondoke naye.
Andy Zubeda huyo.
Anti Zubeda, Dazu.
Lakini alikuwa na kiti pale.
Dazu amempa nafasi ya Ahmed Ally ya kwenda naye. Ahmed Ally alikuwa ni kaalikwa, wanamjua wale.
Alikuwa na kiti ya Ahmed Ally pale.
Alikuwa?
Alikuwa na kiti chake kabisa.
Semaji la CAF.
Ndio maana nasema, narudia tena. Unapopata mwaliko sehemu, kuna shughuli, unapewa mwaliko kadi moja na yani kadi mbili, yani kadi moja ambayo unaweza ukaenda, unaambiwa njoo na rafiki yako, njoo na mwenza wako, njoo na yeyote yule ambaye ni rafiki, yani kama ni mume wako, kama ni mke wako, kama ni bwana wewe njoo naye. Kwa hiyo Dazu amepewa mwaliko kwenda pale na mwenza wake aende naye. Kwa hiyo akaona aondoke na msemaji wake kwa lengo la kubalance story. Kwa hiyo yule Ahmed Ally sio mwalikwa, yule kapelekwa na CEO wa Simba.
Lakini umemsikia jana,
Wakafu wanamjua yule mpaka wampe mwaliko.
Semaji la CAF yule.
Anasemaje?
Jana amesema yeye hajaenda kucheza vigoma yeye. Yeye ameenda kwenye shughuli kubwa.
Na hapo ndo utakapoona utofauti wa wasemaji wenye uelewa, wasemaji wakubwa katika ardhi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Alichokifanya Ally Kamwe huwezi kufanya wewe. Kwa hiyo ukimsemea Ally Kamwe alichokwenda kufanya, bado unaendelea kuonyesha kwamba wewe ni mdogo kwa Ally. Ally mapokezi aliyoyapata sio utakayoyapata wewe. Ally alichokifanya kule usitake kwa unataka kutuambia kabla ya kutuambia hivyo alikuwa anawaza Ally alichokifanya aende akafanya na yeye. Ally ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa. Ally amefika pale akapokelewa kwa ndelemo na vifijo mbalimbali. Kwa mara ya kwanza tunamshuhudia mtu ambaye yuko kwenye mipango na ndoto za kafu kwenda kupokelewa na kuwekewa vigoma vile vya kiasili. Unajua zile ngoma ni ngoma za asili zile. Anawekewa Ally, wewe uogopi? Ally anawekewa kigoma kama kile cha asili.
Ila Ahmed
Kigoma kama kile amepigiwa mtu kama Barnaba Boy. Kigoma kama kile amepigiwa Diamond Platnumz kwenye tuzo zile kubwa za dunia. Au amewekewa Diamond anavaa nguo za Kimasai, ukuona? Anapigiwa ngoma zile za kiasili. Watu wanacheza leka tutigite ishava mine tiki tiki tiki. Sasa unataka nao kapigiwe?
Huwezi kupigia hivyo vitu. Kwa namna alivyoingia Ali Shabani Kamwe, sio wewe utakavyoingia.
Ahmed ameingiaje?
Ameona tu kama watu. Sasa nimekwambia hapa ili ujue utofauti wa Ahmed Ally na Ali. Ali aliandaliwa maandalizi mpaka na ngoma za asili. Lakini wewe ambaye umekwenda kupitia tiketi ya huyu mwanamama Dazu, unaandaliwa nini? Si unakwenda kiti hicho hapo? Dazuka hapa sio wa Simba, na wewe uliokuja naye yuko wapi? Huyu hapa ni msemaji wako. Huyu ndio umekuja naye, hey. Nawe kaa hapo.
Lakini picha zipo pale, kwa kuna kitu kimeandikwa kabisa Ahmed Ally msemaji wa Simba.
Sawa, kulikuwa kuna nini?
Kiti
Kwani unapokuwa wewe mimi nimekubebelea na viti vinatakiwa kuandikwa majina haviandikwi?
vinaandikwa.
Sasa bana, wewe umekuja na mgeni wako anaitwa nani? Anaitwa Ahmed Ally. Huyu ni nani pale kwako? Huyu ni msemaji. Basi naandikwa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, lakini sio mwalikwa halisi.
Hauna chuki KIZINGA JR. Baada ya nyewe kutolewa klabu bingwa, wapinzani wenu Simba Sports Club ndo wamebaki katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Mimi sina chuki, na chuki na nani? Sisi tunachokifanya ni kuwafundisha. Na nawaambia, narudia tena. Simba wanatakiwa kwenda kwa Engineer Hersi. Engineer Hersi hayuko mbali. Engineer Hersi ni rais wa vilabu vyote. Engineer Hersi ni rais wenu Simba. Nendeni mfuateni awape njia za kuweza kutoboa. Katika michuano ya shirikisho,
Nani?
Yanga anashinda mchezo wake wa kwanza wa robo finali. Nigeria anacheza na Rivers United, Yanga anashinda robo finali mchezo wa kwanza. Yanga ndo timu pekee katika ardhi ya Tanzania imekwenda nusu finali South Africa kwenye jiji la balaa, anakwenda kuchukua alama 3. Yanga ndo timu pekee anakwenda kushinda mchezo wa fainali ugenini. Yanga ameshinda mechi nyingi za kimataifa muhimu sana kwenye hatua muhimu ugenini. Kwa Yanga ndo sehemu ambao wanatakiwa wakajifunze. Mfuateni Engineer Hersi, acheni ujeuri. Acheni ujeuri.
Wanasema engineer ametolewa.
Ni rais wenu huyu. Nielewe ninachozungumza. Na washauri Simba, nendeni kwa Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote barani Afrika. Ni rais wenu, mna haki ya kumfuata awaelekeze ni kiasi gani alifanya mipango ipi Dar es Salaam Young Africans akashinda ugenini hatua ya robo finali, akashinda ugenini hatua ya nusu finali, akashinda ugenini siku ya finali. Mfuateni, atakuelekezeni njia. Acheni ujeuri. Oh, wajeuri hawa ndugu wa mke hawa. Wajeuri. Ushauri wangu wa bure tu. Huu ni ushauri wa bure. Sehemu zingine unauzwa ushauri.
Ni sahihi Simba kukutana na Al Masry? Mpinzani sahihi kwake?
Ni sahihi. So amekuja kukutana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika michuano hii kama kuna namna ilifanyika ndio hii ya kuwa Simba lazima waishie robo. Wewe unafikiri watu ni wajinga kuwaita mwaka robo?
Kwa KIZINGA ushatabiria kwamba wanaishia robo.
Na sio robo tu, hii inaitwa robot.
Sio kama huyu mpinzani anaweza kapishana naye.
Robot wanaitwa hawa majamaa. Simba hawezi kutoboa. Nielewe mimi, Simba hatoboi.
Vigezo gani unamwandamani sana Simba?
Masiri wale nawajua ndugu zangu wale. Cairo pale mimi nimeishi, ndugu zangu wale. Nawajua Masiri. Zitapigwa hii na daunaka kastajibu amina mara 859,000. Hata toboa Simba huyu. Dua zimelala pale.
Zitapigwa nini?
Wewe unafikiri kama uchawi wako huu wewe wa kibiriti upele unatia kwenye kiberiti, unaweka na nini kwenye chungu, unafukia watu waingie pale. Wale wanapiga dua.
Wanakuambia wenyewe ubaya ubwela unahamia mpaka kwenye kombe la shirikisho.
Ubaya?
Ubaya
Ubaya bwela.
Ubaya ubwela kitu gani? Ubaya ubwela mbele ya dua.
una
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na wafundisha, nendeni mkaangalie Dar es Salaam Young Africans katika mafanikio yake. Yanga anapenda unajua hakuna kitu kinacholeta baraka katika maisha kama kuzunguka kwa watoto wadogo, kutoa sadaka kwa wasiojiweza, kuwazungukia watoto yatima, kuzungumza nao. Bwana, malaika wa Mungu wale hawana lolote, hawajui chochote, hawayajui maasi. Ukienda kuzungumza na wale watoto, Mwenyezi Mungu anakubariki, Mwenyezi Mungu anakunyoshia njia. Watoto wadogo, narudia tena, watoto wadogo unafanya nao dua, unawapelekea sadaka. Hivi ndio vitu ambavyo Yanga wanafanya. Yanga wanakwenda kutoa sadaka kwa watoto wadogo, Mwenyezi Mungu anafurahi, malaika wanapenda. Ndio maana unaona Yanga tunashinda mechi zetu sisi bila shaka yoyote, yani la mashaka fihi katika mechi za Yanga kuzicheza. Tunacheza huku Mwenyezi Mungu akitunyoshia hivi, tunashinda magoli yaliyokuwa halali. Yanga sio kama
Kina maana gani?
wakina nani?
wale ambao wako mfano wa viazi.
Bila tuta hawa nawiri.
Rudia tena.
Wao ni kama mfano wa viazi bila tuta. Tuta hawa nawiri.
Una maana gani Kizinga?
Tuta, kiazi kikiwa ndani ya tuta ndio kinanawiri, si ndio? Sasa wao, sisi sio kama wao ambao ni mfano wa viazi bila tuta hawa nawiri. Utakuwa umeshanielewa, usitake tukatafuta mambo mengine hapa. Hey, kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kutoka kwetu katika michuano hii ambayo tayari wamepangiwa kumjua mbabe wao ni nani. Mbabe wao ni Masri kutoka nyumbani kwetu sisi alikozaliwa marehemu babu yangu mimi. Bwana.